Ni hotuba nzuri sana kwa kweli, imetukumbusha hasa vijana, kwa sababu unapofika umri wa miaka 40 kwanza inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata ya umri huo mpaka kufika hapo. Lakini vile vile kama ambavyo shehe ametusisitiza kwamba ni wakati wa muafaka kabisa kuweza kurejea, kuanza kutengeneza matendo yetu ya kuweza kurejea kwake, kwa sababu hatuwezi kujua mwisho wa maisha yetu utakuwa ni kipindi gani. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kabisa, Mwenyezi Mungu akikujalia kufikisha miaka 40 ni wakati mwafaka kabisa kuanza kuweza kurudi kwake.
Kwa umejiandaa vizuri kabisa.
Najitahidi kwa nafasi yangu, najitahidi kufanya yaliyokuwa mema na kuweza kuepuka yaliyokuwa mabaya kama ambavyo tunavyozidi kuhusiwa kila siku. Mwanadamu sio mkamilifu, lakini unatakiwa ujitahidi kwa nafsi yako.
Kuna swali gani ambayo utamani kumuuliza Sheikh Isa kutokana na hotuba ya leo?
Nitamani kumuuliza kwamba baada ya miaka 40 ambao kwa sisi ambao mimi pia ni tayari ambao nimeshapita, kwa yule ambao bado ameendelea kubakia kwenye yale mambo ya ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, anawaelezaje watu wa namna hiyo? Kwa sababu kuna mtu mwingine mpaka miaka 50 anamkuta, lakini matendo yake unaona kabisa anayatia mashaka. Kwa hiyo kwa wale ambao sasa wameshavuka ile 40 wanaenda mbele, lakini bado wameendelea kubakia kwenye yale matendo ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na yasiyomridhisha, anawashaurije kwa wakati huo?
Asante sana.
Shukrani sana.